Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kuwa jeshi la Marekani limefanya operesheni ya kijeshi dhidi ya meli ya kubeba dawa za kulevya iliyokuwa ikielekea Marekani na kuwaua wanachama 11 wa kile alichokiita mabwanyenye wa ulanguzi wa dawa za kulevya. Tukio hilo lilitokea Jumanne, limelenga meli iliyokuwa katika maji ya kimataifa kusini mwa Karibia. Kupitia machapisho yake kwenye mitandao ya kijamii, Trump alidai kuwa operesheni hiyo ilikuwa na mafanikio makubwa na imelenga wanachama wa genge hatari la Tren de Aragua kutoka Venezuela ambalo linatajwa kuwa na ushawishi mkubwa katika biashara ya mihadarati katika eneo hilo. Kwa mujibu wa Trump, meli hiyo ilikuwa imebeba kiasi kikubwa cha mihadarati na ilikuwa safarini kuelekea Marekani. Hata hivyo, haikubainika mara moja kiasi halisi cha dawa zilizokamatwa au kuteketezwa katika operesheni hiyo. Operesheni hii inakuja katika wakati ambapo Marekani chini ya uongozi wa Trump imekuwa ikiongeza shinikizo la kisiasa na kijeshi dhidi ya serikali ya Venezuela inayoongozwa na Rais Nicolas Maduro. Katika wiki za hivi karibuni, Marekani imetangaza zawadi ya dola milioni 50 kwa yeyote atakayetoa taarifa zitakazosaidia kukamatwa kwa Maduro ambaye anashutumiwa na Marekani kwa kuhusika katika ulanguzi wa dawa za kulevya. Kwa upande wake, Rais Maduro amekanusha vikali madai hayo na kuapa kuwa Venezuela haitakubali kuingiliwa kijeshi. Amesisitiza kuwa taifa lake litaendelea kujilinda dhidi ya kile alichokiita uchokozi wa Marekani na juhudi za mabadiliko ya utawala kwa njia ya nguvu. Tukio hili linazidi kuongeza mvutano kati ya Marekani na Venezuela, huku wadadisi wa mambo ya kisiasa na kijeshi wakionya kuwa hali hii inaweza kuzorota zaidi ikiwa pande zote hazitachukua hatua za kupunguza uhasama huo. Wachambuzi wanaangazia uwezekano wa tukio hili kuathiri siasa za Marekani, hasa ikizingatiwa kwa Trump bado ana ushawishi mkubwa miongoni mwa wafuasi wake na katika siasa za chama cha Republican.